Katika hii dunia sijawahi kupigwa mikwara na binadamu wa aina yoyote. Namaanisha simuogopi binadamu yoyote.
Acha kunifuatilia.
Samahani mara moja. Samahani kwanza kwa kukuchelewesha. Lakini nafasi hii nimeitafuta kwa muda mrefu sana, lakini nimeikosa. Salma, ni muda mrefu sana nimekuwa nikishindwa kukuambia jambo hili, lakini leo ni wakati sahihi nimeona kuweza kukueleza ambayo yapo katika moyo wangu. Najua utakuwa unafikiria mengi sana sasa hivi kichwani kwako, lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Sitaki kuzunguka sana na wala sitaki kuongea sana. Salma, mimi nakupenda sana.
Nimekusikia, lakini mi bado nasoma na sitaki kabisa kujiingiza katika mambo hayo.
Naelewa kama huwa unasoma Salma, lakini mimi niko tayari hata kukusubiria mpaka hata utakapomaliza masomo yako, imradi nije nikuoe tu Salma.
Unajua kabisa wazazi wangu wapo katika hali ya chini sana, na pia wanatumia nguvu kubwa sana kunisomesha mimi mtoto wao, wananitegemea. Siwezi kujiingiza katika mahusiano kwa sasa.
Acha! Acha unachokifanya.
Wewe kama nani unaniambia hivyo?
Sauti ya mamlaka. Nishasema acha unachokifanya.
Unaweza kunizuia mimi wewe ninapotaka kufanya jambo langu? Wewe
Mwenyezi Mungu unayofanya yampendezi. Siku ya mwisho utakwenda kujibu kwa hiko unachokifanya. Sipendezwi wala siriziki kwa hayo unayotenda. Kwa nini katika huu mtaa ni wewe tu? Kwa nini kila siku ni wewe tu?
unanijua vizuri. Mimi hatari, mimi ndio Simba. Sasa subiri. Kweli kijana, sasa hivi kidogo unafaa, lakini bado nitakutafuta.
Tumia nafasi nenda nyumbani kwenu. Tena ikiwezekana fanya mpango, toka kabisa nje ya maeneo haya. Yule mtu sio mtu mzuri kwako. Ondoka nje ya hapa. Fimbo, umepigaje hapo?
Mfumo ni ule ule. 442 gusa achia twende kwao. Yes amilipu sisi tunampigia.
Fimbo.
Wapi? Welecho, sina kuuliza unaenda wapi na mabegi?
Samahani rafiki yangu, yaani nilikuwa mbali mwenzako. Sema haya mabegi kuna mtu nampelekea hapo mbele, ila mimi nitarudi.
We nenda, mimi naelekea nyumbani. Tukiwahi kuonana sawa, tusipoonana tena kesho.
Usiniogope, ondoa hofu. Macho yangu yanakutizama wewe. Hivi sasa upo kwenye himaya yangu. Kwa hiyo vumilia kwa shida zote ambazo zinazokukumba. Najua watu wabaya wanakuandama, ila mimi nahakikisha napambana nao.
Mkuu, uliponiagiza sehemu ya kwanza nimefanikisha. Sehemu ya pili umechelewa kuniagiza. Nimekuta mauaji.
Mzee Simba! Nimekupa honyo mara ya kwanza, haujataka kusikia. Sasa kinachofuata,
Hii imekuwaje? Nilipokuwa naenda sijafika. Nimeishia njiani. Kwa maana kila hatua nilikuwa nanyanyua, moyo una sita. Nikaamua tu nirudi. Naomba uniambie hii tafsiri yake ni nini? Maana sielewi.
hiyo ni dalili ya hatari kwako, na unapojikuta upo katika hali hiyo, unatakiwa uzisikilize hisia zako. Huo ndio ulinzi wako. Ina maana sehemu ambayo ulikuwa unaelekea sio salama kwa upande wako, ila nguvu zangu kipindi zinakulinda wewe, huko kwingine mzee Simba anaenda kufanya mauaji, kaua.
Mauaji? Kwa hiyo
Hey, basi hebu toka, nenda ndani.
lakini
Kwaje bro?
Safi.
Bro, nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi una uhusiano gani na Salma?
Unauliza na mahusiano gani na Salma?
Ndio.
Kwani kuna nini?
Kuuliza swali, naomba unijibu swali. Na sio kuniuliza tena swali. Yaani nimekuuliza swali afu nawe tena unaniuliza tena mimi swali. Na mimi nikisema nikuuliza tena swali hapa, utajamaa swali tu hapa.
Nikuulize kitu. Kama wewe Salma mtu wako ama mpenzi wako, kwa nini anakuchiti? Kwa nini anakuchiti? Na ukiona mwanamke anakuchiti inabidi ujue na utafuta tatizo ni nini mpaka anakuchiti. Na chingine, inawezekana uhudumie na ndio maana anakuchiti.
Unaongea kwa ushujaa sana. Hapo sikiza nikwambie. Huu upole nilionao uone hivi hivi. Ila siku nitakuja nikufanyia kitu kibaya ambacho utakuja kusahau katika maisha yako.
Mimi unifanyia kitu kibaya ambacho nitakuja kusahau maishani kwangu, si ndio? Pole sana.
Unaonekana unaongea kwa kujiamini sana na kwa kushujaa sana. Alafu unaonekana mtu mwenye dharau sana. Ila hizo dharau zako ipo siku nitazikomesha. Nimekutana na mtu wako. Alafu anaongea kishujaa zaidi ya ushujaa aliokuwa nao.
Mshiti, hiyo ndo salamu? Hmm? Hata kunijulia hali kujua nimeamkaje hutaki.
Salamu hivi nadhani salamu yako mimi inanisaidia nini? Eh? Nikupe salamu aliyakuwa mtu mwenyewe usamini hata maumivu yangu. Eh? Hutaki kunipa furaha. Hata nikikwambia naumwa leo hii, hutojali chochote. Alafu leo hii unataka salamu yangu.
Huo ni wasiwasi wako tu. Mimi sina mahusiano na mtu yoyote yule. Alikuwa ananisalimia tu na hamna kitu chochote kilichokuwa kinaendelea baina yake mimi na yeye. Na pia salamu kwa binadamu ni kawaida, maana hujui njiani kitakukuta nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa namsalimia tu. Pia samahani kama nitakuwa nimekukosea.
Wewe dada, kiukweli kila ninapokutizama naona nyota yako inang'aa sana. Maana mimi nyota yangu inaniambia pia nikioana na wewe tutakuwa tuna nguvu sana, kwa sababu hata wewe unaonekana una nguvu sana.
Acha upumbavu. Usifikiri kila mwanamke anapaswa kuingiliwa kama unavyotaka wewe. Sisi tuna tamaduni zetu, alafu isitoshe mimi na familia yangu. Kama umenipenda mimi kweli na unahitaji kunioa, leta barua nyumbani, wazee waisome. Kisha baada ya hapo wataniita na mimi tutaisoma kwa pamoja. Kisha nitaulizwa kama nakujua au sikujui, na kama nakujua nitajibu ndio nakujua. Kama sikujui pia najibu sikujui. Alafu nitaulizwa kama nimekupenda au sijakupenda, na kama sijakupenda najibu sijakupenda, lakini sio hicho unachotaka wewe. Alafu pia usifikiri mimi ni mwanamke wa kuongopewa kama wanavyoongopewa wengine. Mimi sio wa kuongopewa kama unavyofikiria wewe.